Nao. Ni sawasawa usikie eti Diamond leo kashirikiana na wimbo na Kili au Vanilla au nani, hutoweza kuja kusikia. Yaani hutoweza Diamond ashirikiana na mtoto wote wa Alikiba? Ah, we, subutu. Hata kama wakiwa wametoka, huwezi kuja kuona hiyo kolabo, utasubiri sana. Anze kukwepa kwepa. Mimi nilishaacha kumshabikia Harmonize na Alikiba, lakini ngoma ni nzuri, ila shida yangu niliyoifikiria kichwani ya kwanza baada ya kuona ana tease wimbo wa Harmonize pamoja na Alikiba, nikasema mbona Alikiba kasarenda mapema? Jamani, katika msanii ambaye anajulikana yeye ni kiburi, jeuri, dharau, Alikiba ni namba moja. Yaani hawezi na hakubaliki kujishusha kwa chochote kile, anachoamini kwenye akili yake ni hicho hicho. Lakini leo hii unaenda kufanya kazi kolabo na mtoto wa Diamond ambayo wewe ulikuwa ukishindana naye, ukigombana naye, leo hii mtoto aliyemtoa yeye unaenda kufanya naye kolabo. Hiyo haijakaa sawa kiukweli. Angeendelea kuvimba kama alivyokuwa anavimba. Nyimbo mbaya sana. Pana, hii nyimbo sio mbaya. Nyimbo ni nzuri, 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 nzuri sana. Wameimba mashairi mazuri. That's watu sasa hivi wanataka nyimbo za kurukaruka. Kama unataka nyimbo za kurukaruka nenda kwa kina Mario huko. Sisi tunataka mziki mzuri. Kwenye video ni Diamond peke yake kwa sababu anapata faida, anapata hela. Ila hao watu, kwa mfano wimbo wa Alikiba na Harmonize, sijui hata kama umekula pesa kwa kweli. Kwa sababu unaona location ni imetoka ya Harmonize imeingia ya Alikiba, wimbo umeishi. Location hazizidi zaidi ya tatu. Hapana. Jamani, angalieni nyimbo hata ya Diamond ya Happy au ile ya Jux, location unakuta location zaidi ya saba. Na kufanya hivyo ni gharama. Wimbo gani tena umechelewa? Wimbo wa Alikiba na Harmonize ni mzuri, sio mzuri ile ya kusema kama it's song ya nani finali ilivyofanya vizuri, hapana, ila sio mbaya pia. Kwa hiyo uko hapo katikati, mashairi ni mazuri, unaimbika. Ya kwenye playlist utakuwa tash. Ya ni kwamba mziki sasa hivi umepoa, umeanza kuchoma mte. Ya, mziki kwa sasa hivi kiukweli, tuongee tu kweli, mziki sasa hivi hauna ule matashtiti, na ni vile tu wasanii wanawekeza nguvu kubwa afu pesa hakuna. Diamond anaweza kufanya hiyo yote. Nimekaa nimefanya research yangu, kwa nini Diamond anaweza kufanya yote haya? Ni kwa sababu anatoka nje, anafanya mashow ya nje, anapata hela nyingi. Kule nje Diamond anawavimbia, wanampa hela nyingi. Sasa kama upati hela nje, tukuja kuangalia kina Mario anatoa hit song, anatoa manyimbo makali, lakini hawana mbwembwe, hawezi kufanya matukio ambayo yanaweza akasababisha akazidi kufanya vizuri, akazidi kufuatiliwa. Kwa sababu ya hii vlog yenyewe ya mke wake tu ina mwezi hatujai kuona tena sasa mwezi mzima. Mambo haya ya sasa hapa. Kuna watu wanatakiwa kukulipwa washuti, unatakiwa uonekane una mke.